Katika kijiji kidogo kilichojaa mimea na maua, mbwa alikuwa mkali na mwenye nguvu, akiheshimika na kila mmoja kwa uwezo wake wa kulinda kijiji. Mbwa alitembea kila siku, akihakikisha kila kitu kiko salama. Siku moja alipokuwa akitembea karibu na bustani ya maua, aliona kipepeo mdogo akiruka polepole juu ya maua. Mbwa alimtazama kipepeo na kicheko kikubwa. "Wewe ni mdogo sana, kipepeo. Wewe ni mzuri lakini huna faida yoyote. Huoni kuwa hapa msituni ni mahali pa wanyama wenye nguvu kama mimi?" Kipepeo alitabasamu na kusema kwa upole, "Inawezekana ni kweli kwamba mimi ni mdogo na dhaifu. Lakini kila mmoja wetu ana zawadi yake mwenyewe na inaweza kuwa muhimu wakati wa haja." Mbwa alikicheka zaidi na akaendelea na safari yake. Hata hivyo, siku moja mbwa alipokuwa akilinda kijiji, kundi la nyuki wabaya walimvamia mbwa ghafla, wakimshambulia kwa hasira. Mbwa alikimbia huku na kule, akijaribu kuwakimbia nyuki, lakini wingi wao ulimchanganya na kumfanya asiweze kuona njia yake. Kipepeo aliyekuwa akiruka karibu, aliona mbwa akihangaika na akafikiria jinsi ya kumsaidia. Bila kusita, kipepeo alienda mbele ya kundi la nyuki na kuanza kuruka kwa ustadi wa hali ya juu. Kila mara aliporuka, aliwavuta nyuki mbali na mbwa, akiwapeleka kwenye maua mengine. Hatimaye, mbwa aliweza kujinasua na kukimbilia mahali salama. Akiwa ametulia, mbwa alimwendea kipepeo kwa unyenyekevu na kusema, "Umenisaidia kweli, kipepeo. Nilidhani kuwa kuwa na nguvu ndiko muhimu zaidi, lakini sasa nimejifunza kuwa hata wale walio na uzuri na ustadi mdogo wanaweza kuwa na athari kubwa." Kipepeo alitabasamu na kusema, "Kila mmoja wetu ana nafasi ya kusaidiana. Uzuri, nguvu au udogo havijalishi ikiwa tunashirikiana kwa wema." Tangu siku hiyo, mbwa na kipepeo walikuwa marafiki wazuri. Mbwa alijifunza kuwa uzuri na udogo havipaswi kudharauliwa, na kipepeo alithibitisha kwamba kila mmoja ana uwezo wa kuleta mabadiliko hata katika njia ndogo.